Yako katika bakuli na hiki ni kitambara kikavu. Kwa hiyo nitakichovya kwenye maji kwa kuonyesha karibu. Ninakichovya kwenye maji kama hivi na nakikamua kiasi, maji yatakiwa yasitoke mengi. Baada ya hapo, nina wipe vizuri makeup yangu kama hivi mnavyoona. Ni rahisi sana kutumia. Naweza nikakikunja mara mbili au mara nne, kisha ninatoa makeup kama kawaida. Naweza kuanza kutoa huku, nitakuja kwenye lipstick na nitaanza kutoa kwenye eyebrows zangu, na pia hapa ninakuwa natoa lashes kwa urahisi kabisa. Nina kama nafanya massage hivi. Lashes ni hii hapa, nimeitoa, naiweka pembeni, na kisha nitawipe kama kawaida. Kitambara hiki ni kizuri na hakina madhara kwa kweli, yaani unatoa kwa urahisi. Kazi yako wewe ni kugeuza tu. Already removed. Huku kama hivi unavyoona, bado makeup yangu inaonekana kwenye jicho, lakini urahisi wa kitambara hiki ni kwamba hakichubui wala huwezi kupata mwasho katika kutoa makeup yako. Hivyo basi nitaendelea kutoa na jicho la pili. Ninaminya tu lashes yangu chini na kisha nakuwa kama nafanya massage. Kwa hiyo nikifanya massage, lashes ni hii hapa, nakuwa nimeitoa. Hii hapa nimeitoa na ninaweza kuitumia tena. So nitaendelea ku remove the makeup. Ninatoa kila kitu, haibakizi wanja wala glitter wala chochote. Ni rahisi sana. Naweza kuchovya tena kwenye maji. Na sponge kwenye maji chini ya macho na juu ya macho. Mpaka hapa nitakuwa nimemaliza ku remove the makeup, na kinachofuata ili kuweza kukilinda kitambara hiki, unatakiwa ukiroweke katika maji ya kawaida. Utaweka sabuni ya unga au sabuni ya maji, utakiroweka baada ya dakika 15 au dakika 10 na kukikamua na kukianika. Kisha kitakapokauka utakikunja hivi au kukitundika mahala kwa ajili ya kukitumia tena. Hii ni darasa langu la leo. Natumaini wote mmejifunza kupitia kitambara hiki. Hiki kinaitwa ni makeup eraser na kinapatikana hapa hapa Dar es Salaam. Kwa mtu anayehitaji, come to my DM, utaniambia kama unahitaji, nitakupa maelekezo wapi kinapatikana, na kisha utakuwa unatumia kitambara hiki kwa urahisi zaidi. Huhitaji kutumia wipes za 6,000 kila siku, lakini kwa bei yake pia ni nafuu, it's very affordable na mtu yote anaweza ku afford, iwe ni makeup artist au ni mtu ni a normal client au hata ni bride anaweza kutumia.